Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku wa saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Bwana ametupa prayer point siku ya 4 leo ya mfungo wetu, na hizi prayer point tunazozishughulikia sasa ndizo tutakazoenda nazo kwa siku nzima ya leo. Bwana ametupa prayer point 4 ambazo tunaenda kushughulika nazo, ambayo prayer point ya kwanza inasema Bwana atupe nguvu ya kumiliki na kutawala. Nguvu ya kumiliki na kutawala tunapata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo Bwana anaenda kutupa neema ya kumiliki na kutawala. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe katika control yetu, kwamba vitu kama chakula kiwe kimejaa katika nyumba zetu, mavazi yawe ni uwezo wetu, malazi yawe ni mahali pa kulala pawe ni ndani ya uwezo wetu, kwamba unaweza ukalipa kodi ya nyumba yako pasipo kupata shida. Unaweza ukala chochote ambacho unajisikia, watoto wako wakala wanachotaka, na wewe ukala unachotaka, pasipokuwa na kustruggle na kuhangaika juu ya nini ule. Lakini uvae unachojisikia pasipo kuhangaika kuvaa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. No, unavaa kile unachojisikia, unakula kile unachojisikia, unalala mahali ama nyumba nzuri unayopenda kukaa, ama unafanya chochote, unaendesha gari unalolitaka. Ile nguvu ya kumiliki na kutawala. Nataka twende tukaombe, kwa sababu hii ni kitu Mungu aliiachia ndani yetu toka alivyokuwa na mpango wa kutuumba. Aliweka nguvu ya kumiliki na kutawala, ya kwamba tusiwe tena na shida ya kuvimiliki hivi vitu ambavyo Mungu aliviweka vituzunguke ili tuvimiliki na kuvitawala. Kwa hiyo nenda kuomba, hiyo ni prayer point yetu ya kwanza. Lakini prayer point yetu ya pili ni Bwana atupe nguvu ya kuzaa na kuongezeka, ambayo tunaipata katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke. Sasa hiyo ni roho, multiplication spirit, kwamba roho ya kuongezeka, sio ya kupungua, roho ya kuongezeka. Tunataka twende tukamsihi Bwana akaachilie roho ya ongezeko ndani yetu, ya kwamba kila kinachokuja kisipotee bali kiongezeke, kwamba leo kimekuja hiki kisitumike mpaka kiishe ndio kije kingine. No, kilichokuja leo kiwepo na kiongezeke na kingine na kiongezeke na kingine. Kwa tutaenda kuomba roho ya ongezeko. Ninajua kuna watu ambao wanapitia changamoto ya kwamba wamekosa roho ya ongezeko. Kwa tutaenda kuomba hiyo. Na tutaenda pia kusimama kwenye hiyo hiyo nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Tutaenda kusimama kwenye mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mazao yote utakayotia na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Zile baraka tunaziongelea, hali ya ongezeko, kwamba chochote utakachotia mkono wako kukifanya kitafanikiwa, kwamba kutakuwa kuna ongezeko cha kwamba Bwana atajaza ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako nayo atayabarikia katika hii nchi ambayo Bwana amekupa. Ni sijui naongea na mtu ambaye yuko wapi, mahali hapo ulipo, kila chochote utakachoweka mkono wako kufanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi wa yoyote, chochote utakachokifanya Bwana atakibarikia, atakifanya kiongezeke. Kwa hiyo hiyo ni prayer point yetu ya pili. Lakini prayer point yetu ya tatu inaongelea kwa habari fedha zipate matuo. Yaani kwamba kama Bwana analeta roho ya ongezeko, kuwe kuna roho ya matuo ya fedha, kwamba chochote kiwe kinapata matuo. Kama ni fedha ipate matuo, kama ni mazao yapate matuo.
Na ushahidi wa watu ambao anafanya kwa juhudi zake zote, analima, anapata magunia ya mchele ama magunia ya mahindi 200, lakini kinatokea kitu anauza yote na anabaki kama hakuwahi lima mwaka huo. Sasa tunataka Bwana aachilie fedha na ziwe zina matuo. Na uhakika kuna watu wanapitia changamoto ambao anakuwa na hela leo lakini kesho hana mia. Anakuwa na fedha kwenye akaunti, anaziweka, anaziweka, zinakuja kuondoka siku moja zote. Anaweza akaweka kwa shida kwa wiki nzima au kwa mwezi mzima, lakini zinaondoka kwa dakika moja kama vile hazikuwepo. Sasa Bwana anaenda kuachilia roho ya matuo. Lakini prayer point yetu ya nne, tunaenda kushughulika na roho za madeni. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12, maandiko yanasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Tunataka twende tukashughulike na roho za madeni, kwamba Bwana aligeuze lile shauri la madeni ndani yako liondoke, aweke shauri lake aliloliweka kwenye misingi ya dunia hii katika neno lake, ya kwamba hautakopa bali utayakopesha mataifa. Kwa tunaenda kushughulika na roho za madeni. Nataka twende sasa kwenye hizi prayer point 4 tuziwakilishe kwa Mungu wetu siku ya leo, alafu tutaanza na utaendelea baadaye. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya muda huu, e Bwana, ikiwa ni saa 9, umetupa neema ya kusimama na zile prayer point ambazo we Mungu umeziachilia kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, kwa maana umesema mzaeni muongezeke, mkamiliki na kutawala ndege wa angani na samaki wa baharini. Mungu uliye hai, ninaomba nguvu ya kumiliki na kutawala kwa mtoto wako huyu, sawa sawa na neno lako e Bwana, kwamba viwepo vitu vya ambavyo viko chini ya utawala wake kwa jina la Yesu. Ndege wa angani wakawe chini ya utawala wake, samaki wa baharini wawe chini ya utawala. Vipo vitu ambavyo vinamzunguka mtoto wako huyu vikawe chini ya utawala wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana ilikuwa ni kusudi la kumuumba mwanadamu ili amiliki na kutawala, ile nguvu ya kutawala. Natamka nguvu ya kumiliki na kutawala ndani ya maisha ya mtoto wako huyu, mazingira yake akaweze kuyamiliki na kutawala, uchumi wake akaweze kuumiliki na kutawala, amani yake aweze kuimiliki na kutawala, furaha na kicheko chake aweze kukimiliki na kutawala. Hakitapotea mbele ya uso wake. Furaha na kicheko hakitaondoka mbele yako, amani haitaondoka mbele yako, fedha hazitaondoka mbele yako, chakula ndani ya nyumba yako kitajaa sana, kwa maana unamiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zilizoshikilia maisha yako, hata ukashindwa kujitingisha mahali ambapo natakiwa umiliki na kutawala, adui akashikilia maisha yako. Ninamwangusha adui leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamtawanyisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aachie maisha yako kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, achia maisha haya mlioyashikilia, hata yashindwe kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Hali ya kutawaliwa ninaing'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Hali ya kutawaliwa na nguvu za giza, hali ya kutawaliwa na mazingira, hali ya kutawaliwa na hali halisi ya fedha, hali yoyote ya kutawaliwa ninaiondoa ndani yako, maana sio mpango wa Mungu ndani yako. Ninaamuru ule mpango wa Bwana ukapata kutimia ndani yako, ukapata kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu, ukapata kuwa na uwezo wa kulipa kodi ya nyumba unayokaa, ukapata kuwa na uwezo wa kununua usafiri unaotaka, ukawa na kuwa na uwezo wa kuvaa nguo unayoitaka, ukawa na uwezo wa kula chakula unachokitaka, watoto wako wakasome shule unayoitaka, Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ile nguvu ya kumiliki na kutawala ambao Bwana anaiachilia siku ya leo kwako, katika jina la Yesu, ninaona urejesho ndani ya maisha yako wa kumiliki na kutawala. Ninaona kuna kitu Bwana anakifanya ndani ya maisha yako, anakupa nguvu ya kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Ninaona Roho Bwana akikuhudumia usiku wa leo. Ninaona Bwana akiweka jambo jipya ndani yako. Ninaona Bwana akikupa nguvu mpya ya kumiliki na kutawala. Vile vilivyokutawala havitakutawala tena, vile vilivyokumiliki havitakumiliki tena. Ile hali ya kushindwa iliyokuwa ndani yako haitapata nafasi tena, kwa maana ipo nguvu ya kumiliki na kutawala inayoachiliwa usiku wa leo. Ni kwa rehema na neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema juu ya mtoto wako huyu, hali ya nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba neema ya kuzaa na kuongezeka kwa mtoto wako huyu. Kila jambo atakaloliweka mikono yake kufanya likapate hali ya kuzaa. Kama anafuga mifugo yake ikaongezeke, kukawa kuna hali ya kuzaa, kutakuwa kuna hali ya kuongezeka, hakutakuwa na pungufu, kutakuwa kunaongezeka. Ile multiplication spirit, ile roho ya ongezeko ikawe ndani ya mtoto wako huyo, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, akaongezeke, hatapungua, ataenda mbele, hatarudi nyuma, ataenda hata mahali ambapo ni malango ya adui, atayamiliki na kuyatawala, ataongezekea hapo hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kuongezeka kwako, natamka kumiliki kwako, natamka kutawala kwako. The spirit of multiplication, ile roho ya kuongezeka ikawe ndani ya maisha yako. Jambo lolote ulilolifanya, haijalishi lilifeli kwa muda gani, lakini Roho wa Bwana anaachilia neema siku ya leo, na ukaanze maisha mapya ya kuongezeka kwa jina la Yesu, ukafunguliwe upya ya kuongezeka, biashara yako ikaongezeke, nyumba yako ikaongezeke sana. Jambo lolote unaloliweka mkono wako kulifanya, ninatamka ongezeko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa kuna kupungua ndani yako, bali kutakuwa kuna kuongezeka. Hautaingia hasara, bali utapata faida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitamkia roho ya ongezeko tunapoenda mwaka kutimiza sehemu ya pili ya mwaka wetu. Mungu aliye hai, ninatamka ongezeko kwako katika jina la Yesu. Unapoanza mwezi huu wa sita, natamka roho ya kuongezeka, roho ya kumiliki, roho ya kutawala kwa jina la Yesu. Ukamiliki, ukazae, ukaongezeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana umesema zaeni mkaongezeke. Mungu aliye hai, ninatamka nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuongezeka kwa mtoto wako huyu ikawe ndani yake kwa jina la Yesu. Alijaribu kufanya vitu vikafeli kwa sababu hakuwa na upako wa kuongezeka. Roho Bwana, ninatamka upako wa ongezeko ndani ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya fedha kuwa na matuo katika maisha haya. Roho Mtakatifu, kila jambo litakaloongezeka ndani ya mtoto wako huyu, iwe ni fedha, iwe ni mavuno, iwe ni mifugo, Mungu aliye hai, natamka matuo hayatapukutisha majani yake, mashamba yake hayatapukutisha. Mungu aliye hai, umesema majani hayatapukutisha, majani hayataachilia uharibifu, hayatapukutisha kabla ya kuzaa. Mungu aliye hai, yatakapozaa hayatapukutisha, yatakapozaa hayatapotea, mazao yake yatapata matuo. Fedha zitakazoingia ndani ya maisha yake zipate matuo, iwe ni mshahara, iwe ni malipo yawayo yoyote, iwe ni fedha iwayo yoyote, iwe ni biashara yake. Fedha ikiingia ndani ya mikono ya mtoto wako huyu itapata matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya matuo ya kifedha unayoyaachilia ndani ya mtoto wako huyu. Ninatangaza akaunti zake zipate matuo ya kifedha kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu kwa jina la Yesu. Kutakuwa na neema kwa jina la Yesu. Kutakuwa na ongezeko katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta yako ya matuo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana umesema watoto wako hawa na mtoto wako huyu Atakopesha mataifa wala hatakopa kamwe. Mungu aliye hai, ninatamka ile nguvu ya kukopesha na wala si ya kukopa kwa jina la Yesu. Ninafuta madeni katika ulimwengu wa roho, ninayasambaratisha madeni ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Kila roho za madeni zilizomshikilia ninaamuru ziachie katika jina la Yesu. Roho za madeni zilizokushikilia ninaamuru zisambaratike leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaamuru kila roho iliyokushikilia ya kudaiwa iondoke, hali ya kukopa isitokee tena ndani yako, bali ukatembee kwenye ahadi ya Bwana ya kukopesha mataifa na wala si kukopa kamwe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho, ninaamuru madeni yatoweke ndani ya maisha yako katika ulimwengu wa roho. Hakutakuwa na madeni tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Basi hizo ni prayer point zetu nne ambazo tutaendelea kuzishughulikia, tutaendelea kuomba nazo kwa siku nzima ya leo, na utaenda kumwona Mungu akidhihirika ndani ya maisha yako. Utaenda kuona nguvu ya kumiliki na kutawala. Utaenda kuona fedha zikiwa na matuo ndani yako. Utaenda kuona roho za madeni zikiongezeka na zikiondoka, na fedha zikiongezeka na madeni yakiondoka. Utaenda kuona nguvu za kuzaa na kuongezeka. Kwa hiyo hivi vitu vinne vinaenda kudhihirika ndani ya maisha yako. Ishu ya kudaiwa itakuwa ni historia kwako, kwa sababu kutakuwa kuna nguvu ya ongezeko na fedha zitapata matuo na utamiliki na kutawala. Hizo ndio prayer point zetu nne, na utazishikilia hizo kwa siku yetu ya leo. Na mimi nitaendelea kuomba, lakini kama kuna mahali unadhani unahitaji Mungu akuhudumie zaidi, utashikilia hapo zaidi. Utasema, Mungu, ninaomba hapa unihudumie zaidi, na Bwana utamwona akikutetea kwa viwango visivyo vya kawaida. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako kwa ajili ya prayer point hizi nne, na utakapokuwa unaziwakilisha zile sadaka zako, ungetamani Mungu afanye nini katika hizi prayer point zote nne. Kama kuna mahali ndipo umeshikiliwa zaidi, basi utasema kwamba nina sadaka yangu hii ni kwa ajili ya prayer point hizi nne, lakini hapa nimeshikiliwa zaidi. Kwa hiyo utapaelezea, na Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba zifuatazo. Lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini pia unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Ukiwasiliana mimi ukanipigia ukanikosa, basi andika message na nitakutana nayo na tutawasiliana. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.